Mungu anakupenda. Watu wananiona eh? Amen. Tuamini Bwana na tushukuru. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mweza wa kila jambo, Baba, tunakuinua, tunakutukuza kwa kuwa kando na wewe hakuna mwingine. Bwana, umesema kwamba hii ni siku njema Bwana umeifanya, tufurahie Bwana ndani yake. Asante ni kwa ajili ya kila jambo ambalo umefanya na kila jambo ambalo Yesu unakusudia kufanya katika maisha yetu. Bwana, tunakumbuka kwamba umesema kwamba wawili watatu wanapokutana ni kwa ajili ya jina lako, wewe uko pamoja nao Yesu. Na tumeomba uwepo wako, tumeomba nguvu zako Yesu, Mwana wa Mungu, zikajidhihirishe tena jioni ya leo kama vile Bwana umejidhihirisha mchana kutwa, na hata sasa Yesu Bwana tukaone mkono wako Yesu. Bwana, unasema si mfupi wala sikio lako si nzito Yesu lisisikie maombi yetu. Wacha Bwana ukatende Bwana na mapenzi yako Bwana, ukahudumie kila mmoja na hitaji lake katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Bwana tunajua si bure Bwana kuingia hekaluni mwako. Asante ni kwa ajili ya kila jambo unatenda, tunakuinua, tunakutukuza Bwana. Hata katika neno lako Yesu tunaomba ukapate kutawala katika jina la Yesu Kristo, likaponye Bwana neno lako Yesu, katie mtu nguvu Bwana, Bwana kaamini tena katika jina la Yesu. Bwana, tunasimama kinyume na kila mipango ya mwovu, confusion zote za yule mwovu Bwana tumeondoa. Ana nguvu, ana uwezo, tunatangaza katika jina la Yesu Kristo. Bwana ni asante kwa maana wewe uko enzini unatawala tamalaki. Bwana uinuliwe. Ni kwa jina la Yesu tunaomba na tukiamini, kila mtu aseme amen. Haleluya kanisa. Amen. Mimi ni mzima, Kristo Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Wacha nianze kwa kusema kwamba mniwe radhi kwa kuchelewa. Najua nilikuwa nisimame akota tu, si ati sijui, I know that. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tumeambiwa kwamba lazima tukomboe wakati, sababu nyakati hizi ni nyakati za uovu. We have to be rich in planning and obeying time. Nasema we have to be rich in obeying and planning time. Kwa hivyo nashukuru Bwana ni kwa ajili ya kufika, hata ingawa nimechelewa. Nilikimbia town ni kwa ajili ya kutoa pesa ambazo tunazihitaji. Kumbuka tuna pesa, tuna akaunti yetu, tuna hifadhi pesa zetu, na ilibidi nikimbie town kwa sababu yule ambaye huwa tunakuwa naye alifiliwa, dada yetu mke wa Mario, familia ile ilifiliwa na bado wako nyumbani, na huwa tunasaidiana naye, lakini watu kwa watatu. Sasa yule watatu mke wa ndugu yetu Baba Kiwangari. Wangapi wanamjua Baba Kiwangari? Nimesahau jina. Okay, sawa, ni Baba Kiwangari. Sasa yeye yuko town, mamake Wangari yuko kazi kule sehemu za Marikiti. Sasa na yeye kupatikana karibu ni hiyo Equity ya pale Marikiti. Sasa mimi nikabidi nitoke kabla sijakuja huko, na nimefika pale Equity ndani saa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeingia saa 8 nimefika. Sasa hata nikiwa stage ninauliza sasa hapa ni vipi? Niende nikahubiri kwanza ama niende kwanza nikatoe pesa? Na kesho ni Jumamosi, na kesho pia sitakuwa na wakati. Na benki Jumamosi huwa zinafungwa mchana saa 6. Sasa nikafika, nashukuru Mungu nilipata minsi za haraka nikafika saa 8 nikakuta mimi ni mtu nahesabu watu 15 ili nitoe pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. 45 minutes to na niko town. Sasa nikaenda pale kwa desk, help desk.
Imeandikwa help desk, nikaona nitapata usaidizi hapa. Kumeandikwa help desk hii hapa, naona kuna usaidizi. Na taratibu ni kwamba uunge foleni utoe kwanza. Umechukua ticket, ungojee mpaka tiketi yako, ndio taratibu hiyo. Nikaenda pale nikiandika account number na nikingojea mama Kiwangari, nikamwambia Bwana, wewe si ndio unatengeneza njia? Tengeneza njia. Wewe haufungwi na protocol, sisi ndio tunafungwa na protocol. Sasa hii protocol nataka uivunje wewe mwenyewe, si mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yule bwana nilipomwendea aliniambia njia tu ningoje ticket. Hiyo ndio usaidizi ambao nilikuwa nao tu. Sasa nikakaa, nikarudi nikakaa, Mama Kiwangari nikamwambia mimi ni wa 15 kabla hawa watu, nataka nene nisimame madhabahuni saa kasorobo saa 9. Akaniambia wacha niangalie kule juu. Si nikwambia Mungu atatengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akatengeneza njia. Ile ni baki ambayo dada yetu wanaitumia. Sasa kule juu wanakujua kwa balki. Yaani kama wewe umejaliwa nyingi una sehemu yako. Lakini wa kule ni kudeposit peke yake. Si withdraw. Withdraw ni unless otherwise. Kama hii yangu, kesi yangu kwamba mimi naenda madhabahuni kusimama. Hatukusema mastori hizo. Yeye alienda akanipigia simu akaniambia njoo huku juu. Akampata tela moja hapo akatuhudumia. Kulikuwa kuna foleni kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hizo dakika zingine kama 30 minutes hivi ndio nimekimbia nazo kuja huku. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Mbali na kuchelewa, nilikuwa nimefikiria nisitoe, nilikuwa nakwama, lakini Bwana akafungua njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kumbuka kumwita Bwana, kumbuka kumwomba Bwana wakati wowote ule, yeye achelewi. Nilimhitaji before 30 minutes au ametenda, and it did not take more than 5 minutes, alikuwa ashafungua njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu tunaongea kuhusu the role of a member in a church, number 3 ni kwamba lazima uwe ni mtu mwombaji. Lakini tulikuwa tunaendelea na jukumu la muumini katika kanisa. Number 2 ambayo tunasema kwamba it is the use of gift. Kwa wale ambao wako wa jana, tulianza topic ambayo inaitwa kwamba the role of church member, the role of a church member, ama jukumu la waumini katika kusanyiko la Mungu, si kusanyiko lolote tu, katika kusanyiko la Mungu. Naomba tengenezee maiki kidogo. Na tukawa tumefanya utangulizi na nikaipenda ile First Timothy chapter 3 verse 15. Naweza kusomewa kwa ajili ya wale ambao wako nasi jana.
Timotheo wa kwanza 3:16 inasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho,
Sio hiyo. 15. Nimesema 16. Ni 15.
Timotheo wa kwanza 3:15 inasema, lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu,
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna neno hapo, upate kujua jinsi ikupasavyo kuenenda. Knowledge is very much important, and that is what we are looking for this afternoon since yesterday. Tujue jinsi itupasavyo kuenenda. Amen. Nasema hata nikikawia, ni vizuri wewe ujue jinsi ikupasavyo kuenenda, na ni kila mmoja lazima ajue jinsi vile mpasavyo kuenenda kama Mkristo ambaye ameokoka. It is your duty and obligation that you must understand how to conduct yourself. You must. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yule mwingine ambaye ni mwovu, shetani, yeye maandiko anasema kwamba ni joka wa zamani, na kwa sababu yeye anafanya kazi katika ulimwengu wa rohoni, yeye akosi kujua njia zetu. Mtu wa rohoni huwezi mficha chochote. Amen. Leo mtu yeyote yule akipandisha spirit yake aingie katika the spirit realm is a different person. Hata waganga na wachawi wanafunga wakiomba. Are you aware of that? Kwa sababu hiyo ndio njia pekee yake ya kuingia katika ulimwengu wa rohoni. Praying, na sisi tunaongezea fasting. Na kwamba hata huyo mchawi pia anaweza kaa wiki hajakula akiwa na assignment ya kutekeleza, kwa sababu yeye anataka afaulu katika kazi yake, kwa sababu kazi hiyo nayo ni kazi ya rohoni. Lazima pia naye ajiandae kupambana na kuwasiliana. Kuna mawasiliano pia katika ufalme ule mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vile na sisi lazima tuwe na ufahamu wa kutosha kabla yule mwingine hajapindua na kupinga yale ambayo unakusudia kufanya ama ambayo Bwana amekusudia kufanya katika maisha yetu. Yeye huja na kupanga njama kuzuia. Yeye siku zote anapanga njama azuie asifanikiwe. Jana tuliona kwamba watu wa Kenya Power siku zote hawaji kukata moto, lakini jana waliona waje wakate moto. You think that is normal? Tangu tuwe na mita hiyo hawaja kuja katika siku za ibada wakisema wanataka kukata moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao bila wao pia kujua walikuwa wametumwa na yule mwovu. They become the agent of the devil. Watu hutumikishwa na shetani bila kujua. Yaani unakuta kama wewe unatimiza makusudi ya yule mwovu bila kujua. Kwa hiyo kabla hayo hayajatutendekea katika maisha yetu, lazima tujue jinsi tupasavyo kuenenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tukaangalia kwamba jambo la kwanza, jukumu la kwanza la mtu aliyeokoka ni attending the church meetings. Attending the church meetings, na tukasoma katika Waibrania 10 mstari ile ya 24 na 25 ambayo maandiko nasema kwamba na tusiache kukusanyika kama vile ilivyo desturi ya wengine, tusiache kukusanyika. Alafu tukaangalia nini kinafanyika, what happens when we meet. Tukaona kwamba kanisa la kwanza lilipokutana katika Matendo ya Mitume 2, tukasoma mstari wa 42 inasema kwamba wakadumu katika mafundisho ya kimitume, wakaendelea kumega mkate, wakaendelea katika maombi na ushirika pia ukaendelea. Mambo manne yakaendelea kufanyika. Mambo hayo hayawezi fanyika kama usipokutana. Utafundishaje mtu akiwa nyumbani? How do you pray corporal prayers when you don't meet?
Kwa sababu kuna maombi ya wewe peke yako, wengine waende faragani peke yako, lakini kuna maombi sasa ya kushirikiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo yanafaulu sana ama yanafanikiwa sana. The Bible says that the prayers of the righteous avail much. Much. The prayer of righteous. Amen. Sasa the prayer of the righteous, sasa mtaombaje kama msipokutana? You must have a fellowship for you to pray. You must have a fellowship for you to receive the teachings of the apostle. Kanisa lisilofundishwa, kanisa hilo linapigwa dafrau rahisi sana na yule mwovu. Nasema dafrau. Bwana Yesu sasa. Ushasikia mtu amepigwa mtama? Ndio kupiga mtama. Hata kama ni mkubwa kiasi gani utamwona chini. Bwana Yesu sasa. Kwa sababu sasa inayokusimamisha si ni miguu. Sasa kuna njia nyingine, msingi ukiharibiwa, hiyo nyumba inasimama tena? Haiwezi kusimama. Na ndio maana unakuta kwamba kanisa kwamba ni dhaifu. Haliwezi kuhamisha pepo, haliwezi kutawala kama vile Bwana alivyokusudia. Kwa maana Bwana amekusudia kwamba kama pale mwanzo vile alivyoahidi Adamu iwe hivyo, zaeni na muongezeke. Sisi tumefikiria kuzaa na kuongezeka tu ni katika kuongeza watoto, sivyo peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimasomo wewe uongezeke, kiuchumi wewe uongezeke, kihuduma uongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuongezeke, tumiliki, tutawale. Yaani hapa tutiishe watu katika Kristo Yesu. Ndivyo maandiko yanavyotuagiza kwamba tutiishe kila fikra ambayo inajiinua kinyume la elimu ya Bwana, tuitiishe. Sasa wewe utafundishwa lini kuitiisha kama wewe uko tu uko tu? It will be difficult. Tutakuwa kama wale wanafunzi walioenda kutoa pepo na ikawa iwezekani. Amen. Kumbe walihitajika kwanza wakae kwanza wafundishwe na wafunge na waombe, so that they may know how to do it. Know how to do it. Kwa hivyo kukusanyika kwa muhimu sana, ndio kusudi la kwanza, ndio jukumu la kila mmoja wetu la kwanza, attending church meetings. So you can examine yourself how you appear. Is it the way the man of God said, is it technical appearance? What is it? How do you appear in the meetings? Je, ni kwa kusukumwa? Kwa sababu tumeambiwa tusifanye jambo lolote kwa kusukumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali pengine andiko nasema kwamba eti nyinyi mlipiga mbio vizuri, ni nini kilichowazuia? Wakati mwingine inatakana tujizuie. Tuko katika kile kiwango ambacho Bwana anataka ama tumeshusha kiwango? Kwa sababu sisi tunatembelea katika kiwango cha Bwana, si chetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zote kanisa inapiga mbio itimize mapenzi ya Mungu, si yetu sisi. In fact, sisi without God we are nothing. How can you engage to the joka la zamani bila Yesu, bila Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Si uangalie tu wale ambao hawana Bwana, waangalie familia zao, waangalie biashara zao, waangalie watoto wao. Wale ambao wamemkataa Bwana na wale ambao bado wako gizani, waangalie maisha yao. Meetings are very much important. Na tumesema mambo hayo ndiyo ambayo yanayo fanyika tunapokutana. Tudumu. Amen. Na tukaangalia jambo lingine katika hiyo hiyo role ya attending the church meetings, tukaangalia jambo lingine kwamba lazima pia tutimize what we call the one command, fulfilling one another command. Na tukawa tunapeana mifano mingi tu mahali ambapo tunahitajika kuenenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tumenakili na tukawa tunasoma moja ambayo nakumbuka katika John, is it John 13:34? Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tukasoma Galatians 6 chapter 2, tukawa tunaangalia, na pia napenda hii ya Zaburi ya Ephesians 2, is it verse 19? Is it 2 or 5? Ni ipi ambayo inasema tunapokuja na kila mmoja awe na Zaburi, mwingine awe na nini? Hebu soma 5:19. 5:19 ama 2:19, 2:9. Which is which now? Nisaidie ni Waefeso ngapi hiyo? Nasema hiyo. Mmoja asome 5:19. Hebu soma 5:19 kwanza.
Waefeso 5:19, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni.
Hebu rudi nyuma hapo 18.
Efeso 5:18 nasema, tena msilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu.
Yes. Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tusilewe kwa mvinyo, bali tulewe kwa Roho. Kwa Roho, huku tukiimba nyimbo za Zaburi na za nini tena? Za tenzi. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu jambo lingine ambalo tuliachia ama pale mahali ambapo tulikomea jana, it is the use of gift. Na nafikiria kila mmoja ameangalia hizo category za the gift. Nilituma jana, niliwaahidi ya kwamba nitawawekea kwenye group. Wangapi wamefanikiwa kupata? Kama hatuna data na hatujajaliwa kuweka wifi kanisa, kwa tuna kazi ya kufanya. Kila mmoja kama hujapata bado tika. Amen. Tunasema we have three categories ya vipawa. Amen. Ya three categories, na tukawa tumeziangalia kwa ufupi, na jambo hili tumefundishwa sana, na natumaini kwamba pia wewe umepitia hiyo chapter 12 ya, is it First Corinthians, eh? Chapter 12 yote inaelezea kuhusu those gifts. Amen. Na nimejaribu kuwawekea magroup vile ambavyo vipawa vile vinavyopatikana katika hiyo First Corinthians. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna jambo lingine ambalo tulifundishwa mahali hapa tulipokuwa tunaongea kuhusu building relationship with one another. How many can remember the vision of the year 2024? Ilikuwa ni kwamba kujenga mahusiano, na tukawa tunajenga mahusiano. Nimeona dada ameinua mkono. Tukawa tunajenga, tunaambia tujenge mahusiano, tujenge mahusiano na ehe. Kwani ni wasioamini kweli? Inakaa hivyo, lakini hatukusema hivyo. Ehe. Tumerudi sasa nyuma 2024. Samahani kwa wale ambao hawakuwa. Tujenge uhusiano na Mungu wetu na tujenge uhusiano na sisi kwa sisi walio na mwili wa Kristo, mwili wa Kristo. Sasa tukafikia mahali tukawa tunafundishwa kwamba how to build a team. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na jambo ambalo lilijitokeza ni kwamba skills. Amen. Na tukaambiwa ya kwamba a gift must be accompanied with a what? Acha nione wale ambao wanakumbuka. Lazima kipawa kiende pamoja na nini? Good. Bwana akubariki sana. Umesikia hiyo? Ni vile nilikuwa nasema na Kizungu. Simaanishi dada yetu haelewi Kizungu. Lakini mara nyingi tunatumia Kiswahili kwa maana siku hizi wakati mwingine inabidi tuwe Waswahili hata kama kinatupiga chenga.
Tunapambana nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hawezi kuwa na vipawa hivyo tumetaja 9 kama vile vimenakiliwa katika Corinthians, kisha ukakosa kuvika hivyo vipawa na tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunajua tunda la Roho kama vile imenakiliwa katika Wagalatia 6:20 kuanzia 22. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivyo vinaenda pamoja. Na hii ni muhimu sana tunapoongea kuhusu kwamba the role of a church member is how to use your gift. They very important. You have to clothe your gift with the spirit, the fruit of the Holy Spirit. Amen? And the fruit of the Holy Spirit speaks about character. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii tukawa tunaielewa vizuri, tukawa tunasoma katika First Timothy chapter 1 verse. Dada, itabidi uje karibu hapo kwa sababu sasa hiyo akili yako naona kwamba itanifaa. Tukawa tunasoma First Timothy chapter, is it First Timothy chapter verse 7, eh? Ikawa nasemaje? Kila mmoja anajua First Timothy chapter 1 verse 7 inasema nini? Kanisa tuko pamoja? Hii inatilia mkazo tu kwa sababu ya vipawa vile ambavyo tumeongea kuhusu, na haviwezi kufanikiwa tusipokuwa na tunda ya Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nisisitize jambo alafu tuende mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba hatukupokea roho
Ya uoga.
bali roho
Nguvu
lunch haikutosha. Umenibakishia.
na kopi lakini
Hatukupokea roho ya woga, bali roho wa nguvu, upendo, kiasi.
upendo na moyo wa kiasi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Sasa katika hizi tatu, roho wa nguvu, roho wa kiasi na roho wa pendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Zimerudiwa rudiwa na tuliangalia zimerudiwa rudiwa kwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani anaweza kumbuka mahali ambapo tumesoma mbali na hapo First Timothy chapter 1 verse 7? Hii ni review. Naam. Tuna Mitume 6. Kuna nyingine katika Isaia. Isaia mambo ya Yesu mnakumbuka? Haya, kuna nyingine katika Exodus chapter. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika haya maandiko yote ambayo nanukuu, naona nilisahau kuzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma hiyo First Timothy ninapoangalia, ninapojaribu kufunga simu yangu, poleni.
Timotheo wa pili 1:7 inasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na upendo na ya moyo wa kiasi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu roho wa nguvu ndiye yule ile roho wa imani na wa ujasiri. The spirit of power, the spirit of faith and the spirit of courage. Tuko pamoja? Nani atanisaidia kuzima simu? Sasa ungekuwa hapa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kwamba roho wa nguvu ndiye huyo huyo. Asante. Yule alikuwa ameinua mkono naye hakuja. Nimesema kwamba roho wa nguvu ndiye anayefanana na roho wa, msipokumbuka.
Nenda mbele. Sitaki kuuliza mtumishi wa Mungu. Hii ni revision. Hii time zangu kama zinatosha. Nimesema ndiye roho wa imani na ndio roho wa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikikosea mtumishi wa Mungu hapa hapa atatukumbusha. Alafu sasa roho wa kiasi ndiye roho wa Umeangalia, una note leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiye roho wa, is it the spirit of revelation and the spirit of wisdom? Bwana Yesu asifiwe sana. Then we have the spirit of love. Love inaongea kuhusu mambo ya character. Amen. Kwa hivyo that spirit of love, the same as the spirit of character. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtasahau. Hii ni muhimu kwa sababu your gift must be clothed with the fruit of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumalizie katika hiyo, tukomee katika andiko moja ambalo nalipenda katika Zaburi hiyo tulisoma, wanasahau. Zaburi 72 mstari ule wa mwisho. Hiyo ndio huo mtumishi wa Mungu. Tumalizie na huo. Ukumbuke pia wewe 72 mstari ule wa mwisho. Yeah.
Zaburi 78
78.
mstari wa 72 inasema
Sawa.
akawalisha.
Nashukuru. Ni huo wewe soma 78 72
Zaburi 78:72 inasema akawalisha kwa ukamilifu wa moyo wake na kuongoza kwa busara ya mikono yake.
Bwana Yesu sana. Daudi alikuwa na jeshi ama alipata jeshi lake, lakini kabla liwe jeshi lilikuwa lina udhaifu mwingi sana. Watu walikuwa na udhaifu mwingi, wadhaifu, na huwezi kupeleka vita watu wadhaifu, unahitaji watu walio na nguvu. In fact, maandiko yanasema kwamba watu wenye madini. Amen? Watu wadhaifu sana. Sasa alipoletewa ile the mighty men, alipopata wale, aliwaandaa vizuri. Nasema kwamba aliwaongoza kwa mkono,
Sema akawalisha kwa ukamilifu
aliwalisha kwa ukamilifu
na kuongoza kwa busara ya mikono
na kuwaongoza kwa busara. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo kuna kipawa na kuna tunda ya zote zinafanyaje? Ni ipi ndio kipawa? Nauliza swali sasa. Ni ipi ndio kipawa na ipi ndio tunda? Ni ukamilifu ama ni kanisa tuko pamoja, lakini ninyi wacha niende mbele. Wao watu watasema kwamba huyu bwana hajui kupangia wakati. Ni lipi? Hebu turudia tena, ili unaona watu wapate.
Zaburi 78:72 nasema akawalisha kwa ukamilifu wa moyo
Aliwalisha kwa ukamilifu wa moyo, akawaongoza kwa busara ya.
mikono yake.
Ukisikia mambo ya mikono ni mambo ya skills. Sasa skills inaingia upande gani? Kanisa, sisi tumeongea kuhusu uwezo. Skills ni uwezo bwana. Gift is all about ability. Mnakwama kwa nini sasa? Tuko pamoja mpaka hapo? Nasema gift is all about what? Ability that God has given you. And hapo tunaona there is ability, skills. It's ability. Ujuzi ni uwezo. Kwa hivyo skills zinaanguka katika Mama Kemagi, wewe huko apatia cha kutosha leo, cha mcha. Wacha tuende mbele. Najua wamenielewa.
Yesu asifiwe sana. Isipokuwa mtaki kuongea na mimi na ni mafundisho. Sasa jambo la tatu hilo la gift tulikomea hapo, lakini ina upana wake. Wacha tuende mbele tuangalie jambo la tatu. The third role of a church member ni faithful and generous giving. Faithful and generous giving. Maneno hayo ni ya muhimu sana. Mwaminifu, uaminifu na ukarimu katika kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nianze kwa kusema kwamba kabla tujaangalia pengine njia za kanisa kupata pesa au church raise money, sababu katika hii moja kwa moja topic hiyo inaanguka katika hapa. Ukiongea mambo ya kuwa mwaminifu na mkarimu katika kutoa, moja kwa moja you have to tell people how to raise money in a ministry. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna njia tatu ambazo nazipenda, na njia ya kwanza ni kupitia tithe, kupitia fungu la kumi, ni njia moja. Alafu kuna njia ya pili ni kupitia hiyo generously giving. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kuna zile kutoza ada, pengine kama una vitabu umeandika kwenye mkutano, pengine ukumbi fulani unahitaji watu waje, hiyo njia pia inatumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini katika fungu la kumi, kile ambacho Bwana anachokitafuta ni uaminifu. Faithfulness is what God is looking for. So unasikia there is consistency in giving tithe, there is consistency. When you receive your income, you are required. It's a requirement as a believer. Bwana Yesu asifiwe sana. As a believer. Sasa katika fungu la kumi, kabla tujaenda kutoa kwa ukarimu, katika fungu la kumi watu wengi wanaona ni amri katika Agano la Kale. Amen. Na kusudi la fungu la kumi hata katika Agano la Kale, moja, it was to sustain the priesthood. Kwa pamoja, kama vile ilivyonakiliwa katika Leviticus. Bwana Yesu asifiwe sana. Leviticus chapter 27 30 to 32. Hebu tusomee hapo tu haraka haraka tu.
Mambo ya Walawi 27:30 inasema, tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. Tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 yatakuwa ni watakatifu kwa Bwana.
Soma pia Genesis chapter 14 17 to 20. Kwanza kabisa kabisa ilianzia hapa kabla ya sheria. Amen. Kabla ya sheria. Basi kama unasema kwamba it is a Old Testament command, basi the tithe came before even the law. Soma.
Mwanzo 14:17 inasema, Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka akamlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate wa divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu Sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote.
Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote. Matthew 13 verse 13. If I'm not wrong. No? 23, eh? 23, sorry. 13.
Mathayo 23:13 inasema, ole wenu waandishi na Wafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni. Ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia. Narudia, nasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuachi waingie.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hili si agizo tu, si agizo tu na si amri tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili pia ni tendo la kuonyesha upendo. Abrahamu hakuna mahali alikuwa ameagizwa. Amen. Wale kwa wale ambao wanaokwama katika sheria, ati una utoi kwa sababu sisi hatuko chini ya sheria. Yesu amekuja na amekamilisha torati yote kupitia upendo. Hapana. Haleluya. Hata leo Bwana anataka aone uaminifu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika matoleo, the generous giving. Amen. Generously ama generosity inamaanisha kwamba it is being kind. Ni kitendo cha huruma, tena cha kupeana fedha yako, cha kupeana muda wako, hata kupeana uwezo wako. Hicho kitendo cha ukarimu. Bwana anahitaji sisi tuwe wakarimu katika kutoa fedha zetu, katika kutoa muda wetu. Kama sasa hivi mmetoa muda wenu, najua wengi wangekuwa mahali pengine, wengine wanafanya la muhimu, lakini umetoa muda wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni ukarimu. Sasa tunahitajika sisi tuwe ni wakarimu tena at all times. Amen. Ukarimu inaenda wakati wowote panapohitaji, unatakikana uonyeshe ukarimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Na kanisa ambalo ama mfano mmoja ambao wanaupenda katika jambo hili la kutoa kwa ukarimu, wanasoma katika, hebu soma hilo andiko katika 1 Corinthians chapter 8 verse 1 and 2.
Wakorintho wa pili 8:1-2 inasema, tena ndugu zangu, twaarifu habari ya neema ya Mungu waliopokea makanisa, maana walikuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa hili la Makedonia lilikuwa linajaribiwa kwa dhiki nyingi. In fact, lilikuwa linapitia umaskini mwingi. Sisi walikuwa wanajaribiwa katika dhiki nyingi, lakini wanasema kwamba sikuwezi kuarifu kuhusu hiyo neema. Sasa eti watu walio katika shida nyingi za umaskini, leo hii tunaletewa ushuhuda vile walivyofanikiwa katika kutoa. Kuna mtu kweli anaweza kuwa na sababu kweli? Mfano ni mzuri.
Nasema, maana walikuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi uliowaongezea utajiri wa ukarimu wao.
Ngoja hapo. Eti wingi wa umaskini wao na
Sema, wingi wa furaha yao na umaskini
wingi wa furaha yao na umaskini wao,
ulikuwa mwingi uliowaongezea utajiri wa ukarimu wao.
eti yani umaskini wao au kuwafanya wawe na sababu, amen, ya kutoendelea kutoa, which Is the opposite of what is happening today. People got all excuses because of the pengine bad economy, na tena wanasingizia in Kenya, alafu wanasingizia Kasongo, nasema wanasingizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ukiwa Mkristo, wewe ambaye unaimba wimbo huo wa Kasongo ameharibu uchumi, sijui kama wewe unaishi kwa sababu ya Kasongo ama unaishi kwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ndio tunalala nchi hii, inatakana hii tutegemee sisi, kwa sababu sisi ndio tunaambiwa kwamba tutawale na tumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa inaachia wengine nchi, alafu nchi ikicollapse, economy ikicollapse, wanalaumu viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ministry katika Kenya hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Inajenga affordable housing. Are you aware of that? Ama mnafuata siasa tu peke yake? Nasema kuna yule ambaye alikuwa ameandaa ile Rema Feast, msahau. Mkumbusheni.
Julia.
Kilian. Good. Wewe ungenyamaza kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kilian anajenga affordable housing. Sasa kama wewe unapinga za Ruto, sasa sijui kama pia za Kilian utapinga. Alafu anasema huyo mpango wako tuletee wako mpango. Sababu tumekupinga. Give us an option. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Option tena iwe bora kuliko hii ambayo nilio nayo, kwa sababu ukipinga mtu lazima ulete kile kilicho kibora kuliko kile ambacho amekileta. Kama sio hivyo, labda ingine itakuwa ni porojo tu. Huo ni mfano tu. Unaona kanisa wao katika ufuraha yao, katika umaskini wao uliwaongezea ukarimu. Je, katika udhaifu wako, udhaifu wetu unatuongezea ukarimu ama tunapata sababu? Maandiko yamesema kwamba hilo kanisa lilikuwa na umaskini mwingi, lilikuwa na dhiki nyingi, lakini waliendelea kuwahudumia watakatifu. Na sisi hatutaacha kuwahudumia watakatifu, hatutaacha kutoa ni kwa ajili ya Bwana, hatutaacha kufanya kitendo cha ukarimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafikiria tukiongea kuhusu njia hiyo moja ya kutoa, tutakuwa tumemalizia hapo, tutakuwa jambo zuri hilo, na sioni kama kuna haja tupitie the uses of money collected. Si kila mmoja anajua fedha zinatumika vipi. Hilo si jambo la kufundisha, unless sasa wewe umeokoka jana. Bwana Yesu asifiwe. Moja kwa moja mic hii ambayo natumia hapa inanunuliwa. Si unaona vile kamerembeka hapa? This is money. This is the work of money. It's not only prayer. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufunge na tuende kazi, tulete pesa, sababu Bwana anabariki kazi za mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukizuia baraka zinazuilika. Haleluya. Kwa hiyo wewe ukiwa ni mfereji mzuri unayeendelea kutoa, unaoendelea kupokea na kutoa, baraka nyingi zinazidi. Ndio zile ambazo unasikia kwamba zinafurika, zinasindiliwa, zinamwagika. Ile kumwagika ni watu wanapata baraka, ndio kutoa kule.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima ukae katika mpango wa Bwana, usisikize wengine. Nilisema kwamba kuna njia mbili za mtumishi wa Mungu za kanisa za kufanikiwa katika njia za kifedha. You want to build your financial muscle. Two things that you need to do. You need to find something to do with your works, with your hands. Sorry. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa sababu Bwana yeye anabariki kazi za mikono yetu. This is very important for the church of today. Kisha ni mkono ambao unaotoa ndio unaobarikiwa. That is after receiving, it is for the purpose and the will of God. Ukibakisha umefunga baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo acha cycle iendelee. Wewe mwenyewe ndiye ambaye utakayesimamisha. Amen. Wewe mwenyewe ndiye utakayesimamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne ama jukumu la nne la church member ni maombi. Nataka tumalizie hapo. Tanipa dakika chache tu. Bwana Yesu asifiwe sana. The fourth role of a member is prayer. This is such an important part in your life. To be a prayerful person. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lazima uombee maisha yako, lazima uombee kanisa, lazima uwe ni mtu wa kuchukua jukumu na mzigo wa kuombea kila mmoja katika maishani mwako. Kila mmoja muombee. Paulo anamalizia anasema kwamba na tuombeane na muniombee. Maombi ni muhimu. Amen. Tumeanza kusema kwamba katika hilo andiko in James kwamba the prayer of a righteous man. Hebu soma hilo andiko.
Yakobo 5:16 inasema, fanyeni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba
Ngoja kidogo. Kuomba kwa mwenye kwa
mwenye haki.
Patrick kwa underline the word kwa faa, si kwa faa tu, yaani la muhimu sana. This one is such important, a very much. NIV inatumia jina gani? Mtumishi wa Mungu anapoangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kwanza ambacho tunakiangalia pale ni mwenye haki, maombi yake ya mwenye haki. Usifanye vingine, kuwa mwenye haki kwanza. Usije ukasema kwamba kwa nini mimi nabisha naomba na sifunguliwi. Yaani unaomba na upate majibu. Kabla uulize maswali hayo, je, wewe ni mwenye haki? Kwa sababu tu, James anatueleza tu rahisi tu, maombi ya mwenye haki yanafaa sana. Umefika mtumishi wa Mungu?
Yakobo 5:16. Therefore, confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. The prayer of a righteous man is powerful and effective.
Powerful.
And effective.
Angalia please. Powerful, eh? You want to see a powerful prayer. Si kama ni yale ile ya Kiande alikuwa anaongea kuhusu maombi special. Lakini si mambo na maombi special hapa. Uende kawa ndio haya maombi yale Kiande alikuwa anauliza kuna maombi special. Pengine special ni mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe unataka kuona maombi akifanya kazi ni ya mwenye haki. Tena akiomba yafaa sana. Tena maandiko yamesema kuna jambo lingine ameongezea hapo. Hebu endelea kusoma.
Sema 17,
Hiyo hiyo, hujamalizia, nimekukata.
Inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Akiomba kwa bidii. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu ni mwenye haki kisha anaomba kwa. So you must investigate your life prayer, your life. Those are those things. Have you adhered to those things, those important things? You are righteous before God and diligently praying. Amen. Basi hakuna kile kitakachosimama mbele yako. Unajua wakati mwingine maombi tunapigana vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yana nguvu. Nguvu si inaleta tofauti ama inaleta what you call results. Amen. If you engage power, you will receive results, good results to anything that you are engaging to. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nchi hii ya nini? Nchi hii ya Jamaica juzi imekumbana na hilo janga. Hivi linaitwaje? Kwa sababu ile ilikuwa tu earthquake tu. Na sawa inaitwaje? Nyinyi pia mnajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ilikuwa inakuja na nguvu kama ni paa inapita nayo. Sijui mlishuhudia mabadiliko hayo ya nchi haijakuja hapa kwetu na ya tatu. Ai, we, that terrible bwana. Hizi shark huwa mnaziona kule baharini zilikuwa zimegura zimekuja, mnaziona zinapita umumu. Wale wapendwa mnacheka na wengine wanalia. Mimi sijapatia ruhusa ya kucheka. Kisa kama hicho ungekuwa nasikitika. Yaani maanisha kwamba kuna nguvu fulani zilipokuja hazizuiliki. Nguvu hazizuiliki. Nguvu za maombi hazizuiliki. Unataka kuona nguvu za maombi, kuwa mwenye haki na naomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumalizie hiyo katika Matendo ya Mitume 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume 12 taeleza tu hapa. Herode alimchukua nani? Alimchukua Yakobo na akamkata kichwa. Pamoja kanisa. Sasa alipokuwa amekatwa kichwa, kanisa lilipata ripoti na akaona ni sawa tu. Maandiko yanasema kwamba Herode akaonelea ni sawa pia amchukue nani? Amchukue nani kanisa? Nani? Mnanibwaga sana. Yaani inakaa kana kwamba nyinyi nafundisha viongozi kweli? Ni nani sasa? Herode aliona ni sawa pia amchukue. Petero. Umesema nyote Petero. Magi ulisema ni Simeoni. Ukusema ni Petro, lakini ulisema ni Simeoni. Magi anasema si Simeoni, ni Petro. Okay, sasa akaonelea ni sawa mchukue nani? Petro. Lakini kanisa lilipata habari. In such a situation, when your member is in trouble, apply this. Hebu soma mstari wa, I hope mtapata. Pale alipokuwa ameingia katika nyumbani mwa dadake nani? Dadake John. Ndugu yake John ndiye alikuwa ameuawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ni mstari wa 12 eh? Soma mstari wa 12 nimekumbuka.
Matendo ya Mitume 12:12 inasema, na alipokuwa akifikiri haya akafika nyumbani.
Soma kwa sauti. Alipokuwa,
Na alipokuwa akifikiri haya akafika nyumbani.
ngoja kidogo. Yaani Kutoka gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Gereza, mahali alikuwa gerezani, alikuwa amefungwa na minyororo. Tena malango makubwa mbele yake, si lango moja tu, zaidi mawili ya shaba, kiasi kwamba hata akikata minyororo, lakini anakutana na askari. Akimalizana na askari, kuna malango mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Herode alikuwa amehakikisha kwamba wewe lazima tutakukata kichwa tu. Yaani Herode alikuwa amehesabu mahesabu ya Petro yameisha. Ni kama ile unasikia kwamba watu wameandaa mazishi huko, wamezika, alafu wewe uko hai. Wamezika mtu mwingine na wewe uko hai. Na tena watu wamelia. Amen. Wewe fikiria, wewe mmoja wenu amechukuliwa na amekatwa kichwa, alafu tena amemchukua mwingine. Mchungaji yeye hata haina haja kuomba. Yeye hata haina haja kuomba yeye. Wamemchukua tayari James. Wamemalizana naye. Sisi ndio next. Analogy kama hiyo linaeleweka. Hata yule mtumishi wa Mungu Hezekia katika Nigeria, yeye ameambia washirika na familia, mkisikia mimi nimechukuliwa, msipeane fidia, msijitaabishe, niacheni niende. Lakini yuko hai. Bwana Yesu sana. Kiasi kwamba ameitisha msaada kutoka Amerika na Trump alireact by the way. Ombi la huyo mtumishi wa Mungu, kwa sababu alitumia social media, watu walishare sana, likafika White House, kwa sababu Mungu anaamini anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni soja mmoja wa Bwana, anasimama kulitetea kanisa linapopitia dhiki. Wewe soja wa Bwana, kanisa linapopitia dhiki unafanya nini? Fanya sehemu yako. Tunaongea kuhusu the role of a church member. Fanya sehemu yako. Kanisa limekusanyika. Hebu soma, maliza hilo andiko.
Sema, na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana.
Kwa mama
Akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko.
Mariamu. Yes.
Na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu good. Na sio watu tu, kanisa. Kanisa lilikuwa linaomba. Kumbe mnapoomba malaika ametumwa kumwokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. That's how important prayer is. Amen. When you are praying, God is sending help. May God send help when you pray. Bwana Yesu asifiwe sana. It will be the opposite if you don't engage in prayer. Prayer is such important. Hallelujah. Na walipokuwa wanaendelea kuomba, Bwana alitenda muujiza kitambo. Hata kama yule ambaye amefunguliwa anaona kama ndoto, kumbe ni kweli. Bwana ametumana, watumishi wa Mungu wamebisha, wamemwita Bwana, Bwana akaita, Bwana akatuma malaika. Even in Nigeria, we pray that God may send his help and rescue our brothers and sisters. That is our prayer. And even in the case that you're going through, I pray the Lord Jesus to send help and rescue you. Amen. Believe in God. God is able. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningeomba tukomee hapo.